Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni, adinu nasiha, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, hadithi iliyopokelewa na Atamimu Dausi kwamba dini ni kunasihiana. Leo tumefikia msimu wa kusajili wacheza mpira. Sasa hivi tuko kwenye kipindi cha kusajili wacheza mipira. Mtu ananunuliwa milioni 100, analipwa mshahara labda kwa mwezi milioni 20, lakini mnaonaje tungekuwa tunasajili walimu kufundisha dini vijijini au na maimamu? Wallahi tungekuwa na faida kubwa sana, pata faida kubwa sana. Lakini tusitegemee hao tu matajiri, hata sisi watu wa chini tuna uwezo wa kununua majuzu, kila mtu akamlipia mwalimu mmoja wa dini, tungefanya kazi kubwa sana. Leo tajiri mmoja angetoa milioni 20 tu, tungeweka walimu wangapi katika kata zetu za mijini? Tungepeleka walimu wangapi vijijini? Tungefanya kheri nyingi tu. Tunasikiliza maneno alafu tunafanyia kazi, tusio kwenye wale watu waliosema na ile aya laqad dhara'na jahannam likathiri min aljinni wal insi lahum qulubu la yafqahuna biha wa lahum a'yun la yubsiruna biha wa lahum adhanu la yasma'una biha ulaika kal an'am. Tutakuwa ni hatari. Tujirekebisheni hapa, bado tuna pumzi, tuna akili, tunaona, tunasikia. Tufanyeni mambo ya kheri, tanguliza akhera yetu. Mtu akishakufa mambo yake yote katika yale mambo matatu: sadaka tunjaria, mtoto mwema aliyekuwa na mwombea dua, au elimu iliyofundishwa ikaleta manufaa. Lakini sisi leo tunajisahau na mambo ya kutanguliza akhera, tunafanya mambo ya duniani ya upuzi mengi, hayana faida na sisi katika akhera. Kwa hiyo haya machache tujifikirieni, umefanya nini katika hii dini? Umetanguliza amali gani kwa ajili ya akhera yako?